Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Karibu kwenye kipindi cha Usiku wa Badiliko. Leo ni siku nyingine tena, Mungu ametujalia neema. Tuambie unatusikiza kutokea wapi, unatutazama kutokea wapi, ili tupate kujua tuna interact na wewe namna gani, na kama unatusikia vizuri, karibu. Mungu akubariki baba.
Asante, tunamshukuru Mungu. Tunaelekea mwisho wa mwezi wa 11. Nadhani Jumamosi ya leo ni ya mwisho.
Yes.
Ni ya mwisho eh?
Tarehe 29.
29 eh? Na kesho tunamaliza mwezi.
Yes.
Kwa hiyo Jumatatu tunaanza tarehe 1 ya mwezi wa 12. Aisee, mwaka umekimbia.
Sana.
Lakini mtumishi huwezi amini.
Ndio.
Kumbe yale maombi yale tunawekaga mipango na kuandika, muda mwingine watu wanashindwa kuelewa tu. Kwangu mimi, yani kuna vitu nilikuwa naona haviwezekaniki na mwaka unaisha. Huwezi amini, wiki hii hapa Mungu amefanya muujiza wa hatari.
Eh?
Wa hatari sana. Kuna mambo ambayo nilikuwa ninaona hayawezekaniki, kwa sababu basi haya tena ni mwakani.
Ndio.
Kumbe majira ya Mungu sio majira yetu.
Yes.
Muda mwingine tunatakiwa tu tuyaandike alafu tumwachie yeye. Nani hivi aliambiwa andika njozi hii?
Habakuki.
Habakuki, eh? Na iwe kama uisomapo iwe kama maji, eh?
Yes.
I say it happens. Inatokeaga.
Wow.
So nataka nikutie moyo na wewe, tuna siku zaidi ya 30 ili mwaka uishe.
Ndio. Ndio.
Endelea kumkumbusha Mungu nini ambacho bado hakijatokea.
Yes.
Sasa ubaya, wengi hatuna mipango, kwa hiyo hatujui nini kimetimia na nini hakijatimia.
Na nini hakijatimia? Kufanya follow up.
Unashindwa kufanya follow up kumwambia Mungu ulisema hiki, mbona hakijatimia?
Yeah.
Usipokuwa na mipango ni ngumu sana kujiona kama unakuwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu chochote ambacho kitakuwa kinatokea kwako sawa, hakijatokea sawa, hakuna sehemu ya kujipima.
Yes. Ni sawa. Ndio.
Na ni hatari sana kama unaishi bila mipango, kwa sababu hautakaa kukua, utaendelea kubaki pale pale vile vile.
Ndio. Of course. Vile vile.
Yaani wewe wajana ukiamka sawa, wajuzi sawa, lakini ukiwa na mipango na unamshirikisha Mungu, ni rahisi kumkumbusha Mungu katika kuomba.
Yeah. Ndio. Yes.
So nilichokuwa nataka niseme na tunamshukuru Mungu kwamba hata usiku wa badiliko tumeweza kufanya mwaka mzima kwa miezi yote 11, hatujawahi kuacha, hatujawahi kumiss.
Ndio. Yeah. Kumiss. What a miracle.
Yeah, kwa hiyo tunaenda kumalizia mwezi huu wa 12, lakini nataka niwaambie tena mwezi wa kwanza, nzia mwezi wa kwanza kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya usiku wa badiliko.
Ndio. Ndio. Okay.
Nishasemaga itaanza kwenda kwenye TV, tumeshafunga, tumeshaongea na Rock TV.
Yes. Yes.
Vipindi vyetu vitaanza kurushwa Rock TV, vitakuwa vinaonekana live vya usiku wa badiliko.
Okay. Wow.
Lakini naamini mwakani tutakuwa tuna redio yetu ya online, kwa hiyo itakuwa inaenda live, watu watakuwa wanapata kupitia.
Ndio. Yes.
Inawezekana mtu hataki kuangalia kwenye TV lakini uko nje ya nchi, mbali na kuangalia YouTube, atakuwa na uwezo kuingia kwenye redio na kuweza kupata vipindi vyetu, kwa sababu vimekuwa ni vipindi ambavyo vinawabariki wengi katika kuangalia na kutazama.
Ndio. Yes. Yeah.
Lakini pia ninapenda niwakaribishe kuanzia Jumatatu tarehe 1 tunaanza mfungo wa siku 12
Yeah. Ile maombi ya mwisho wa mwezi, mwisho wa
ya mwisho wa mwaka. Yes, tumekuwa na utaratibu wa Dodoma kuwa tuna maombi ya mwisho wa mwaka tukiukabidhi mwaka unaokuja, tukiamini katika siku 12 ni miezi 12.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunauwahi mwaka katika majira ya kiroho kabla haujatokea. So tunakuwaga tuna maombi mengi, tunakuwaga tuna mipango mingi, lakini kila siku ni mwezi mmoja. Kwa kuanzia siku ya kwanza tunaishika Januari, tunaisemesha Januari, tukienda siku ya pili ni mwezi wa pili. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha watu pia ambao watatamani kuungana pamoja nasi.
Yes.
Tutakuwa mahali hapa na mara nyingi tunafunga, lakini tunakuwaga tuna masaa matatu ya kuomba. Yale masaa yanakuwaga sio mchezo.
Kabisa.
Unaonaga watu wanaomba mpaka unaona wanakaa chini. Siku ya kwanza inakuwaga ni kiboko. Lakini kwa wale waliozoea mikesha, sasa hivi mikesha kuna masaa mawili ya kuombaga yale.
Yeah. Yale ya mwanzo.
Kama yale ya mwanzo. Kwa hiyo kama mtu ameweza kuzoea kuyaomba yale, huku itakuwa ni mteremko ya.
Mteremko
Kwa hiyo tunakuwaga
hasa kwa yule ambaye ndo anaanza kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza unaweza ukaomba maji.
Lakini nataka nikutie moyo, ni maombi ambayo ni tukiamua kuomba tunaomba kwa ajili ya kudedicate mwaka wetu, na lango pekee tunalotumia ni lango la maombi.
Yes.
Tunakamata vitu kwa kupitia lango la maombi, tunausemesha mwezi husika.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tutakuwa na hayo maombi, tunapenda kukualika mpaka tarehe 12.
Amen. Yes.
Tukipumzika tarehe 12, nadhani itakuwa inaangukia lini ya Disemba, mwezi wa 12, tarehe 12. Tarehe 12 itakuwa ni Ijumaa.
Yes, itakuwa ni Friday.
Alafu tunakaa Saturday, Sunday.
Sunday.
Tarehe 15 Monday tunaanza semina nyingine ambayo itaenda mpaka Thursday, siku 4.
Ndio, Monday. Okay. Ndio. Ndio.
Na itakuwa ni Chazak, sehemu ya pili.
Sehemu ya pili.
Chazak maana yake nguvu, power.
Yeah.
Tunataka tumalize na nguvu. Tutaenda nayo mpaka tarehe 18, alafu tarehe 19 na Chazak ya mwaka huu nataka nikaribishe watumishi wengine. Kwa hiyo tunaweza tukawa na watumishi zaidi ya Pastor Godfrey. Naweza kana mimi nisipande kabisa, nikawa na siku moja tu.
Wow. Wow.
Lakini tunataka kufanya Chazak iwe Chazak kweli kweli.
Wow.
Kwa hiyo bado naongea, kuna watumishi wa Mungu hapa Dodoma ambao wapo wanaweza kuwa na siku moja.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mtu akiwa na masaa 4 anakuwa na package ambayo inaeleweka.
Yeah.
Alafu na mimi nitakuwa na siku yangu moja na mwingine na mwingine na mwingine.
Wow.
Alafu Ijumaa tunakuja kumalizia kwenye mkesha. Kwa hiyo Chazak kitaenda mpaka Alhamisi, Ijumaa unajiandaa, jioni tunakuja na last Friday.
Yeah, last Friday. Wow.
Tunamaliza kwa kishindo. Baada ya hapo watu watakuwa huru kusafiri kwa sababu wiki inayofuata ni wiki ya Christmas.
Yes.
Kwa hiyo tutakutana tu sisi Jumapili ya tarehe 21 na tarehe 28. Baada ya hapo tutafunga, tutaenda sasa Exodus.
Wow.
Hatutaonana tena
So tutakuwa tarehe 31 Jumatano.
tarehe 31, itakuwa Jumatano. Kwa hapo tutakuja kuonana tena tarehe 4 ndio Jumapili ambayo tutaonana.
Jumapili.
Na nadhani hapo watu wanakuwa sasa wanarudi mashuleni, watoto tarehe 6 shule zinafunguliwa Tarehe 5, 6. Kwa hiyo mwaka mwingine tutakuwa tumeanza. Kwa hiyo kwetu sisi kuanzia sasa mpaka Januari ratiba zetu ziko occupied 100%.
Ziko very occupied.
Kwa hiyo nawe pia nakutia moyo katika mwisho wa mwaka, hakikisha unamaliza mwaka vizuri na Mungu.
Yeah.
Unafanya vitu vingi ambavyo vilikuwa viko pending ili uweze kukimbizana na kitu kipya.
Yes.
Hakikisha mwaka unavyoanza unaanza na vitu vipya na vile vingine unamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kwa so niliamua nitoe hiyo updates mapema na tutakuwa tunakumbushana, lakini pia tunaendelea. Jana tumemaliza semina.
Of course.
Tumemaliza semina ilikuwa inaitwa Inuka Tujenge. Ninakusihi sana mtumishi uweze, ujue watu wanadhanagi watumishi wakipanda wanakuwa wanawahubiria watu. Nataka nikwambie, mara nyingi nikisimamaga hata mimi najihubiria, na mara nyingi nikitokaga hapa narudiaga yale masomo yote.
Yeah. Ndio.
Kuna muda nakaa nasema huyu hakuwa mimi, huyu alikuwa roho, huyu alikuwa Roho Mtakatifu alinitumia mimi kuweza kuongea.
Yes, yes. The way unavyoongea, unavyotoka. Yes.
So ilikuwa ni somo zuri. Tulianza siku ya kwanza namna ya kuinuka, kama unakumbuka kuna taarifa lazima upate ndio uweze kuinuka tu kama hujapata hizo taarifa, lakini kuziombea taarifa, lakini kukaa kwenye nafasi.
Ndio, ndio. Ndio. Hujapata hizo taarifa. Ndio. Ndio.
Mungu anapokuinua maana yake kuna nafasi nyingine anakupeleka.
Yes.
Umeinuliwa kutoka kwenye nafasi na unapelekwa kwenye nafasi.
Ndio. Ndio.
So kuna nafasi ambayo unatengenezewa.
Yes.
Tukasema Nehemia alipewa taarifa na Hanani ndugu yake na watu wengine.
Yes.
Walipomletea taarifa zilikuwa taarifa nzuri, lakini kwake yeye ilikuwa ni alert kwamba muda wangu wa kuinuka umefika.
Ndio.
Lakini kitu cha pili Biblia inasema akafunga na kuomba. Kitu cha tatu akatengenezewa nafasi ya kuwa mbeba kinywaji kwa mfalme, mbele ya mfalme.
Kwa mfano.
Tukasema hakuwa Anania, hakuwa Nehemia peke yake, walikuwa wabebaji wengi sana.
Yes.
Lakini kwa sababu muda wake wa kuinuka umefika, nafasi ilitengenezeka kwake kwa wakati ule yeye kuweza kumsavu mfalme. Na alipokuwa na msavu mfalme, automatically mfalme akaanza kukiona kitu cha tofauti kwa Nehemia. Mfalme Artashasta akaona huzuni kwa mfalme, kwa Nehemia, akamuuliza tatizo lako nini?
Ndio.
Ndipo akatoa Kilichopo moyoni mwake.
Kilichopo moyoni. Kumbe Mungu alitengeneza nafasi kwa Nehemia ya kuserve kinywaji kwa mfalme, lakini kuserve kinywaji kwa mfalme halikuwa lengo kuu.
Yes, alikuwa lengo kuu.
Lengo kuu ni kwamba Mungu alikuwa anataka apate ruhusa na kibali ya kurudi Yerusalemu kujenga.
Ni kama Daudi kupiga kinanda, kinubi, haikuwa the main goal ya Mungu.
Ndio. Okay.
Ila kinubi ndicho kilichomtambulisha Daudi kwa Sauli kwenye nafasi ambayo Mungu anaitaka.
Ndio. Ndio.
So siku zote Mungu hutumiaga vitu vya kawaida kukuintroduce kwenye nafasi kubwa ambayo ameiandaa kwa ajili yako. Sasa wengi tuna miss kwa sababu tunataka kama Mungu ameniambia mimi nitakuwa nabii wa mataifa, ghafla nianze kutabiri.
Okay. Ndio.
Kumbe Mungu anaweza kaamua kukupitisha kwa Pastor Godfrey kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini ili wewe kwenda kwa Pastor Godfrey, unaweza ukaenda kwa Pastor Godfrey ukampiga keyboard.
Ndio.
Unaweza ukaenda kwa Pastor Godfrey ukawa mfagizi.
Ndio.
Nakumbuka huyu kuna huyu Pastor Ezekiel wa Mombasa, alikuwa mpiga keyboard.
Ndio. Okay. Huyu pastor, huyu evangelist huyu.
Ezekiel mpiga keyboard wa makanisani. Kawaida sana. Lakini tunachosema usiangalie njia ambayo iko ndo kinubi chako na hiyo ndio kikombe chako cha waini.
Yeah. Ndio.
Lakini watu wakianza kukudharau kwa sababu una save kama waiter, wasione picha kubwa ya Mungu, wana miss opportunity kubwa sana kuambatana na wewe.
Yes.
Kwa hiyo Daudi hakuitwa kwa Sauli kama mpiganaji au kama mfalme.
Ndio. Ndio.
Daudi alipata nafasi kuitwa kwa Sauli akampigie kinubi.
Sauli. Ndio.
So Daudi alikuwa mstadi wa kinubi, lakini ndani yake sirini kuna kitu kimejificha. Na siku zote watu hawaoni kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako, wanakiona kile kitu kidogo sana ambacho Mungu amedisplay kwao kwa nje.
Yes. Kwa nje.
Siku zote Mungu kitu kikubwa anakificha kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida yao kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wengi wakikijua ni rahisi kuanza kukiharibu kabla kijatokea.
Yes.
So Mungu anaachilia kitu kidogo ili hata kama wanaharibu, anaharibu kitu kidogo walichokiona na wanaacha kitu kikubwa ambacho Mungu amekificha kwa ajili yako.
Yeah, yeah, yes.
Sisi kama unanielewa.
Nakuelewa, ndio.
So you need to be very careful kwenye chochote ambacho kidogo Mungu anaanza na wewe.
Ndio.
Kabla mimi sijawa mtumishi, mimi nilikuwa rapper.
Yeah.
Nilikuwa naimba. Rap, nikiamua kumwaga mistari hapo tena last Friday nitaimba balaa. Lakini ukiniangalia kwa sababu nilikuwa nina rap, ni kitu kidogo sana. Mungu ndio kinubi changu, kwa Mungu alikuwa anani-introduce kwenye kitu kikubwa ambacho ameweka ndani yangu.
Ndio.
So ukikiharibu kipawa changu kile kidogo, hujakiharibu kitu kikubwa ambacho Mungu alikisubiria kwa majira yake kiweze kutokea. So usidharau humble beginning ambayo unaanzia, ni njia ambayo Mungu anaipitisha ili uweze kwenda kufikia kule sehemu kubwa. So na tukasema katika kuinuka kwako pia issue nyingine ni issue ya Mungu kukuinulia watu. Hawa watu wanaokuja inawezekana ni watu wa mataifa, lakini watakuja kwako na mali. Biblia inasema mfalme akamwambia Nehemia, unataka nini? Akamwambia, nipe ruhusa nipite kwa mkuu liwali ambaye yupo ng'ambo ya mto, lakini nipe waraka kwa Asaf anipe chote ninachokitaka.
Ndio.
So wakati anaenda anarudi nyumbani kwao Yuda, alirudi na mali nyingi sana. Afu Biblia inasema alipewa na walinzi wa mfalme waliomsindikiza aweze kwenda na kurudi, lakini hakuanza kujenga.
Ndio.
Hapo alikuwa amefanya nini? Anainuka. Na jana ile ni Alhamisi tukadili na issue inayosema kujenga. Tukasema katika kujenga alikuwa na vitu vitatu.
Ndio.
Ana mashutumu ya watu, ana ukuta, lakini pia ana nini? Ana malango. Lakini cha ajabu hakuanza kutengeneza kufanya cha kwanza, akaja kufanya cha mwisho. So tukaja issue ya pili tuliyoiongea ni issue ya kujenga.
Ndio. Ndio.
Katika kujenga kuna vitu vitatu.
Lango.
Kuna udhaifu, ukuta na malango.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na amerudi ana kila kitu.
Ndio.
Je, ataanza na kipi?
Yes.
Tukasema akaenda akatengeneza malango. Na nikasema kulikuwa na malango 10 katika Yerusalemu yanayozunguka.
Okay.
Kulikuwa kuna lango la kondoo, kulikuwa kuna lango la samaki, kuna lango la chemchemu, kuna lango la maji, kuna lango la mashariki, kuna lango la farasi, kuna lango la gereza, inspection door, alafu inspection gate, alafu kuna lango yako 10, lakini nimeyakumbuka machache.
Ndio.
Kuna lango la jaa kwa ajili ya uchafu.
Yes.
Yote yalikuwa yana maana katika Yerusalemu.
Okay.
Biblia inasema akaanza kutengeneza malango na kila lango lilikuwa lina watu wake special wa kulitengeneza.
Yes.
So tukadili na yale malango yalikuwa na maana gani. Tukasema la kwanza, lango la kondoo ni lango la ibada. Popote ambapo Mungu anakupa kujenga, hakikisha kwanza unasimamisha ibada. So it was a very nice seminar. Kuna muda ndo kama navyosema unaongea unapata revelation mpaka wewe mwenyewe unasema Mungu ulikuwa unanifundisha kitu gani?
Unajishangaa.
Lakini kesho Jumapili nitaendelea na kitu hapo hapo tunaendelea. Nilikuwa ninakisoma kwenye Ezra kwa sababu Nehemia alipotoka Ezra alikuwepo, Hagai alikuwepo na Zakaria walikuwepo na Yoshua, Zerubabel, wote walikuwepo katika kwenda kujenga.
Ndio. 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 Ndio.
Siko unanielewa?
Ndio. Unazungumzia Nehemia, Ezra, Hagai, Zakaria, Yoshua.
Nehemia, Ezra, Hagai, Zakaria, Yoshua ambaye anaitwa Zerubabel.
Yes. Huyu ndo Zerubabeli ambaye Bwana anakuja kusema kwamba si kwa roho, si kwa nguvu, wala si kwa uweza, ni kwa roho yangu.
Yes, yule aliyekuwa nani Zakaria alimuona mavazi yake ni machafu, ndio huyu anazungumziwa.
Ah, sawa. Ndio.
So wakati wanaanza kujenga wanaendelea, ghafla kuna watu wakasimama kushindana nao. Kuna watu wawili wanaonana, watatu wanaonana sana, Sanbalati, Tobia na Mwarabu. Bora hao. Kuna watu wengine ni wabaya, walipeleka mashtaka kwa mfalme Dario. Ukuta na nyumba ya Mungu vikasimamishwa, na vilisimamishwa kwa muda mrefu hadi unaposoma Ezra mlango wa 5 bila kukosea, inasema mpaka neno la Hagai na Zakaria nabii lilipokuja ndipo watu wakaanza kujenga. Sasa unajiuliza ni neno gani lililosababisha watu waanze kujenga tena? Walistopishwa, alafu ghafla wanajenga kwa neno la nabii.
Okay.
Kumbe kuna muda unaweza ukaanza kujenga vizuri, usipokuwa na neno, kuna muda mambo yanaweza kawa magumu kabisa.
Ndio, ndio.
Unahitaji kuhani anayeweza kukuvusha hapo.
Yes.
Unahitaji mtu mwenye mamlaka anayeweza kukuongelea. Unahitaji mtu mwenye nguvu kukuombea.
Ndio.
Otherwise nguvu uliokuwa nayo inakuwa ndogo, unaacha. Watu walikuwa na mali, wana nguvu, wakaacha kujenga nyumba ya Bwana, wakaenda kujenga nyumba zao, wakaenda kufanya biashara zao, afu adui akawa ameshinda.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Kesho Jumapili, don't dare to miss.
Wow.
Yeah.
Kuna kitu ulikizungumza the first day, siku ya kwanza ya wakati unaweka msingi kwenye kwa habari ya Inuka Tukajenga. Ukasema kuna kitu ulizungumzia, tamani kazi kidogo. Ulizungumzia Mungu akiwa anakutembelea. Hakuambii kwamba wewe mwanangu ninakutembelea, ila God will visit you from your daily routine and from your daily timetable.
Yes.
God will visit you.
Ndio maana tunaambiwa tujiandae wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu majira ya Mungu ya kukutembelea hayasemi haya ndiyo majira yangu.
Na wakati usio
Wakati Mariamu anatokewa na Mungu, anaambiwa habari kwamba tumbo lako litambeba Yesu.
Ndio.
Hakuwa amekaa sasa leo malaika anakuja leo.
Malaika anakuja leo.
Aliendelea kujitunza vile vile, aliendelea kuwa mtakatifu vile vile, na aliendelea na kazi yake ile ile.
Vile vile.
Mungu hatokuja kukuambia anagonga hodi. Na ndio maana anasema hata siku ya unyakuo itakuwa ni siku kama mwivi anavyokuja, hakupi taarifa,
Ndio. Watu watakuwa wakilima, watu watakuwa wakivuna, wakipanda.
na unyakuo unatokea. Kwa hiyo visitation ya Mungu siku zote inatokea kwenye kitu chako unachokifanya cha kila siku.
Yes.
So hata encounter ambayo watu wanazipata, haujui kwamba ile ndo Mungu atanitokea.
Ndio. Ndio.
Ila kadri unavyozidi kuongea na Mungu, kuomba, kufunga, katika huko kufunga na kuomba ndipo encounter inatokea.
Sawa. I get. Tuendelee na siku ya leo sasa.
Okay, Mungu akubariki sana. Leo nataka tuongelee kidogo afu tuombe dalili zinazoonyesha kwamba kuna adui katika mazingira yako. Vitu gani utaanza kuhisi ama kuona kwamba shetani sasa yupo kwenye saiko yangu?
Ndio.
It's very important. Nguvu za Mungu ama nguvu za kiroho zinapokuwa zinamshukia mtu, huyu mtu encounter yote, eza ya nguvu za Mungu au nguvu za giza, ikitokea kwa mtu, kuna ishara ambazo unajua kabisa zimetokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ishara hizi zinawezekana zikawa za mwilini ama za rohoni.
Ndio.
Na ndio maana watu wanaipata encounter ya nguvu za Mungu, unashangaa watu wanakuja kushuhudiaga, ninamshukuru Mungu amenifanyia hiki Na hiki. Iko kitu anachomshukuru Mungu kimetokea mwilini, lakini aliombaga rohoni. Nilimwombaga Mungu kupata mtoto. Yule mtoto wa rohoni anatokea wapi?
Mwilini,
Mwilini. Nilimwombaga Mungu kupata kazi, lakini kazi inatokea wapi?
rohoni, kwenye manifesta mwili, ndio,
Imeanzia rohoni, inatokea mwilini. Sio kama unanielewa? So kuna vitu ukianza kuona, ukianza kuviona kwenye maisha yako, ni dalili kwamba tayari adui ameanza kuingia kwenye cycle yako ya maisha, na unahitaji nguvu ya Mungu ya kumuondoa.
ndio, ndio,
The same, kuna vitu vikianza kutokea kwako, unajua kabisa Mungu amenitembelea.
ndio,
Kuna majibu yakianza kutokea kwenye maisha yako, unajua kabisa haya majibu sio kwa nguvu zangu.
yes,
Huyu ni Mungu 100% amehusika kunipa haya majibu.
yes,
Sasa kitu gani kitakuwa kinakuonyesha kwamba you are in danger now? The devil is around the corner to your house, to your workplace, to your business. What kind of verification you need to see to know that the enemy is within my cycle? Si kama naeleweka.
ndio, umeeleweka,
Kuna dalili, kuna vitu vya kiroho ambavyo vinatokea mwilini na unajua kwamba mwili wangu una shida, kwa sababu mwili ni roho.
ndio, yeah, ndio,
Kwa mfano nikwambie nionyeshe malaria iko wapi, huwezi kuiona. Ni kitu kinachotokea ndani yako, lakini kuna dalili zikianza kutokea unasema mimi nina malaria au nina homa, mwili si kujisikia mchovu, viungo vinauma, kichwa kuuma.
yes, ndio, ndio,
Ni vitu vya mwilini kabisa vinakwambia ndani yako kuna vitu haviko sawa. Kama kuna dalili zinaweza za mwilini zikawa zinakwambia mwili wako uko sawa, the same kuna dalili za kiroho ukianza kuziona ujue kabisa adui yuko.
ndio,
Ujue, ngoja nikwambie, Mungu anatutokea sana na shetani anatutokea sana, lakini kwa sababu hatuzijui dalili za Mungu ni zipi na dalili za shetani ni zipi, hata wakitutokea hatujui kama Mungu alikuwepo ama shetani alikuwepo. Kuna kipindi Yakobo alikuwa anaenda Harani kwa mjomba wake Laban, akafika sehemu inaitwa Luzu.
ndio,
Hakujua kama pale ni madhabahu, lile ni lango.
yeah, ndio,
Biblia inasema akalala. Alipolala akamwona Mungu na malaika wakipanda na kushuka na ngazi ipo akaenda hadi mbinguni. Aliposhtuka akasema, kumbe mahali hapa kuna nani?
kuna Mungu, wala mimi sikujua.
Kuna Mungu. Wala mimi sikujua. Kumbe kuna vitu vinaweza vikawa vinakutokea. Kila siku Mungu yupo, lakini kwa sababu hujawahi kujuaga kwamba hivyo vitu vikitokea ni Mungu yupo, vikitokea kwa kweli vinakuwa surprise.
Yeah, ndio,
So mwingine angekuwa pale angesema tu ni ndoto ya kawaida hii. Ah, hizi ni ndoto hizi.
ni kweli,
Kumbe sio ndoto. Mungu anataka kuambia kwamba hiyo ni ishara kwamba mimi nipo.
ndio,
The same kuna watu wanaotaga, kuna watu kuna kitu anakipata wanaonaga ni bahati. Ulimwengu wa roho hauoperate kwa bahati kaka.
yeah, ni kweli,
Wewe huku mwilini ndio unaona kuna bahati, lakini ulimwengu wa roho unaenda na mahesabu na majira na nyakati.
yeah, ndio,
Hakuna cha bahati mbaya kinachotokea au bahati nzuri. Hakuna kwenye ulimwengu wa roho.
ndio,
Wewe huko kwa sababu ya ufinyu wa maarifa yako na access ndio unaona kwamba vitu vinatokea kwa nini? Kwa bahati.
kwa bahati,
Lakini ulimwengu wa roho hautokeagi, vitu havitokeagi kwa bahati.
yeah, everything is planned.
Kila kitu. So hizi dalili tunataka tuziangalie, alafu tutakuja kuzichambua kwa undani. Nifunulia mimi kitabu cha Yohana 10:10.
Yohana 10:10. Bible says John 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Angalia, anasema mwizi haji tu nyumbani kwako kutembea.
Ndio.
Yaani either umemwona au hujamuona. Mwizi akija na mission hizo tatu.
Tatu.
Kama hajaiba ataharibu, kama hajaharibu atachinja, ataua.
Yes. Atachinja.
Hizi ndo mission za mwizi yoyote.
Yes.
Na mwizi smart ni yule ambaye ana uwezo wa kuja kwako akaiba akafanya uharibifu bila wewe kushtuka. Unakuja kushtuka tayari yeye ameshaondoka.
Ndio.
Kuna watu ni smart wa kuiba. Kaka, niliibiwaga mimi, siwezi kusahau Kariakoo. Nikiwa form 1, form 2 hivi. Form 2 hivi nadhani, siwezi kusahau. Nilikuwa nimeenda na hela kidogo kama 5,000 6,000 hivi. Kutafuta tu simple fulani hivi miaka hiyo, miaka nyuma sana. Nazungumzia miaka ya 2000. Umezaliwa 2000?
Hapana.
2000 hujazaliwa bado? Mimi nilikuwa form 2.
Sawa.
Miaka 2000, 2001 Kariakoo pale. Kaka, nimeenda nazunguka mtaa Kongo pale uko bize. Nikakushtukana na jamaa fulani hivi. Wasema tu ni size yangu yani, oya vipi dogo fresh fresh. Oya tuna buti hapa kipindi kwa Timberland kuipata kaka ni 50,000 huko.
Okay.
Yaani ndo gharama ya 30,000 elfu ngapi huko ndo unapata.
Ndio viatu vya mjini mzee.
Yaani ukivaa Timberland wewe lile la kama gold gold ile. Akaambia oya tumechukua pale dukani, una bei gani hapa? Kapa bwana mimi nishajua hao inawezekana kawa ni wezi.
Yeah.
Lakini wakanishawishi na kiona kabisa sema shika shika, nikakishika kweli. Kaambia mimi sina hela, mimi na shilingi 6,000 tu. Ah bwana, wakachukua leti bwana 6,000 sasa hela gani? Huko hawaniachi. Kumbe walipokichukua kutoka kwangu wamenibadilishia mfuko. Ingawa wanaendelea kuongea na mimi.
Na wewe.
Si wameshaniaminisha. Wakasema basi leti hiyo, lakini hem kimbia wasituone hapa watu watatufuatilia. Kwa hiyo nikachukua haraka nikakificha na mimi. Huyo nikaingia nikapanda kwenye gari narudi nyumbani. Nia yangu yani ndani huku nina furaha, nasema naenda kumlingishia rafiki yangu nani Doto ndugu yangu. Kifika nyumbani wataona ile Timberland ilo sitaki hata kukifungua kwenye gari. Mwada we. Nimelipa ile 50 yangu, kipindi tunakaa kwenye ice hapa kwenye engine. Ti Kariakoo mpaka Mtoni kwa Azizi Ali nashuka. Sasa kuna njia napita ili nifike nyumbani, kama basi nishafika nyumbani ngoja nifungue. Kaka kufungua jiwe, bonge la jiwe. Kaka sikulia ila nilicheka. Akasema jamaa wamenizidi. Mwizi smart ni yule anayeweza kukuibia bila kuwa na ufahamu kwamba umeibiwa, na unakuja kujua umeibiwa too late.
Yes. Yeah.
Wezi wameshafanya nini?
Wameshaondoka.
Wameshaondoka. Na adui siku zote anatamani kukuibia bila wewe kuwa na taarifa yoyote kama unaibiwa.
Kujua.
Adui analeta mauti kwako na mauti inaanza kufanya kazi kwako. Nia yake usijue kwamba kuna mauti ameshaileta.
Yeah.
Adui anaweza kawa anafanya uharibifu kwako na uharibifu unachukua nafasi. Nia yake usijue kwamba ni yeye.
Ndio.
Uanze kuona kwamba ni kwa sababu nilishindwa kufanya kitu fulani uharibifu umetokea. Ni kwa sababu nilishindwa kuweka ulinzi ndio maana nimeibiwa.
Ndio.
Ni kwa sababu sikuwa makini ndio maana mauti imetokea.
Ndio. Ndio.
Siku zote nakutafutia sababu uweze kufocus kwenye sababu, kwa sababu adui ni smart sana.
Yes. Ikiwezekana mwenyewe pia utahusika kwenye hiyo sababu.
Anasema ni mwelevu.
Unajiangushia lawama.
Biblia inasema na nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Means adui is very smart. Yaani wewe unasema ni smart. Adui, imagine adui anapanga kumpindua Mungu mbinguni. Mungu aliyemuumba anapanga na vita na vifanya mbinguni na kuvifanya duniani. Manake mipango na vikao vyote vinafanyika and yet Mungu yuko pale pale. Walikaa vikao saa ngapi? Alimobilize watu saa ngapi? Biblia inasema theluthi ya malaika wote waliungana naye. Umuone huyu jamaa ni smart.
Yeah.
Tunapomsoma mwizi, usimuone mwizi unajua kuna tofauti ya kibaka na mwizi.
Yeah.
Kibaka sio mwizi. Kibaka ni njaa tu.
Yeah.
Yaani kibaka ukimpa chakula anaacha kuwa kibaka.
Ameshaiba. Kama tunawadokozi.
Mwizi ni mtu ambaye yuko well trained kuiba na very rich. Wezi wengi ni matajiri. Wezi wengi hawana shida na pesa. Wezi wengi ni kazi yao. Yaani kazi yake yeye ni kuwa mwizi. Kwa hiyo hata umpe kiwango gani cha fedha,
Siri ya taiba.
still ataiba tu.
Sawa.
Kuna movie moja nilikuwa naangalia inaitwa Money Heist. Sijui kama ushaiangalia. Ushaiangaliaga au mlokole uangaliaga?
Angalia mimi.
Kwa sababu walokole waangaliagi movie. Mimi sio mlokole, mimi ni mtoto wa Mungu aliyeniokoa. Walokole waangaliagi movie. Walokole waangaliagi movie, walokole waendagi beach, walokole waendi sinema, walokole hawavai dhahabu, walokole nitakuonyesha design ya walokole.
Mchanganyike na watu pia. Ni anasa hizo
Hizo zote ni anasa, tunaviacha duniani, sisi tunalenga mbinguni. Lakini watoto wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni hapa duniani. So tuna implement ufalme wa Mungu duniani. Tunaishi kama wafalme duniani kwa sababu ndio ahadi ya watoto wa Mungu.
duniani.
So kwenye Money Heist wale jamaa ni wezi. Alafu kuna jamaa anaitwa Professor. I thought wakiiba mara moja, heist ya kwanza walioiba ya benki, I thought wataacha kwenda kuiba tena. Wakaendelea kuiba tena. Imagine watu wanaiba benki, alafu bado wanaiba tena. Hawa jamaa ni smart sana. Na ukiona mipango yao kama huna akili huibi. Kwa sababu hawa jamaa wanaweza wakapredict polisi watawazaje. Alafu wanatengeneza solution, wanawatengenezea solution kwamba hawa lazima wataingia hapa, alafu tunawatengenezea solution wasitukamate. Hawa lazima watakutaka kupitia mlango huu, tunawatengenezea solution wajione wameshinda, alafu kumbe ndo wameangamia, alafu sisi tunatokea huko. Shetani, imagine Biblia inamwandika ni mwelevu. Ni mwelevu. Na ndio maana Paulo anasema let your mind be renewed to be like Christ mind. Unajua maana yake nini? Mind yako isipokuwa renewed, lazima shetani ale kichwa. Lazima utaingia kwenye mtego wake. That is devil. Anasema shetani mwizi akija kwako anakuja na vitu vitatu.
Vitatu.
Na akija na hivi vitu vitatu, kimojawapo lazima kitokee. Sasa anaweza akaja akakuibia. Ukianza kuona vitu kwenye maisha yako vinapotea, havipotei bahati mbaya. Jua mwizi ameutumia usmart wake kukuibia bila wewe kujua. Na vitapoteaje? Anakutafutia sababu. Madeni inachukua. Mikopo hii inachukua, unashindwa kulipa inachukua.
Ndio.
Watu wanakuwa wanakuuzia vitu kwa bei ya juu. Wateja wanakimbia. Wewe utapambana mwilini, kumbe rohoni mwenzako anakutengenezea nini? Mtego, anakuibia. Yaani hata siku moja hawezi kuja akakwambia, na nitakuonyesha mtumishi wa Mungu alikuwa anaibiwa bila kujua kwamba anaibiwa. Alafu huyo mtu wa Mungu alikuwa karibu na Mungu, and yet akaibiwa na mauti kampata. Ukianza kuona uharibifu, kidogo hiki kimeharibika, kidogo hiki kimeharibika, friji mara imeungua, TV, vitu vidogo vidogo tu. Kidogo kwenye biashara zako moto umetokea, umeunguza nusu ya mzigo wako. Ukianza kuona vitu havikai katika order kama mwanzo, nataka nikwambie mwizi yuko ndani, lakini ana play smart. Ukianza sasa kuona vitu sasa, ukifikia hatua ya kufa, vitu kufa, ujue yani wewe mwizi alishaiba, alishaondoka, una experience ya hasara.
Yes.
Sio kama naelewa.
Uharibifu mkubwa tayari ushafanyika.
Hizi dalili tatu ukianza kuziona kwenye maisha yako, jua mwizi yuko ndani. Kama yuko ndani mwizi, ameshatengeneza mazingira ya kukuibia kila siku bila kujua. Unajua kuna watu ambao umewaajiri kazini afu wanakuibia bosi bila wewe kujua.
Ndio.
Hasa wauza duka wabaya hawa.
Ndio.
Wa kila kienda unaona mayai yako vile vile. Kumbe mwenzako kashauza mayai matatu, anayarudishia pale. Wewe ukija si unahesabu, yani wewe akili yako imefungwa kwenye kuhesabu.
Ndio.
Kumbe mwenzako akiuza matano anarudisha matano mengine, yani ile faida ya matano ni ya kwake. Kwa hiyo anatengeneza duka ndani ya duka. Huyo ni mwizi smart, na hakuibii. Kwenye hesabu hivi, hakuibii. Kila kitu kiko sawa. Lakini wizi, unashangaa mbona sipati faida? Mbona siuzi? Kumbe mwenzako amefungua duka ndani ya duka.
Ndani ya duka.
Na siku ukitaka kukaa atakwambia bosi kapumzike, kwa nini unataka kukaa? Unasema mtumishi wangu wa dukani ni mzuri sana, ananipenda, hataki nikafanye kazi hata nimsaidie. Kumbe mwenzako, au ukitaka kumsaidia sema hapana, nishaongea na fulani atakuja kusaidia bosi.
Jealous ndio huyu.
Wewe bosi, wewe ni bosi anakusifia. Mwenzako kuna kitu anakiiba kwako bila kujua. Sasa ukiendelea mbele, twende kwa mtu anaitwa Ayubu alivyoibiwaga. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, Mwizi alipoanza kuja, tufungue Ayubu, nadhani Ayubu 1. Ayubu 1, nifungulie Job 1. Tuangalie mstari wa kwanza mstari wa 12.
Biblia inasema Bwana akamwambia Shetani, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Angalia, issue imetokea rohoni. Mungu kampa kibali nani? Shetani. Nenda. Shetani kitu cha kwanza akaanza kuiba. Umeelewa?
Ndio.
Ninamzungumzia Ayubu. Ukisoma mstari ya juu, mtu alitembea katika ukamilifu wote.
Yes.
Mungu hakumwona mtu mkamilifu katika ile nchi ya Kusi kama nani?
Ndio. Kama Ayubu.
Kama Ayubu. Manake mahusiano yake na Mungu huyu jamaa yalikuwa ni makubwa mno. Encounter na Mungu, huyu jamaa alikuwa anaongea na Mungu kama mtu anaongea na rafiki yake. And yet adui anakuja, ana uwezo wa kumuibia bila yeye kujua ni shetani anayemuibia.
Ndio.
Sasa how about you?
Na anabaki anamlaumu Mungu.
Na anabaki anamlaumu Mungu wakati sio Mungu, ni shetani ameingia, ameanza kukuibia. Angalia strategy ya shetani kumuibia Ayubu. Biblia anasema akawatumia Waseba. Yaani Ayubu, shetani alikuwa na uwezo wa kuwapeperusha wale ng'ombe. Ayubu angeshtuka kwamba huu sio wizi wa kawaida. Ng'ombe peperushwa hivi, kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu kinaendelea.
Ng'ombe wanatambaa hewani hivi, wanakimbia. Ah, kuna kitu angeomba. Shetani akamzunguka Ayubu asijue. Ndio maana smart, mwizi smart ana upimo. Yaani mwizi smart anaangalia weakness zako, anaangalia na strengths zako.
Yeah. Ndio.
Anajua umefunga electrical fence, anajua una mbwa.
Ndio.
Lakini anajua kabisa mchana unazima electrical fence kwa kusave umeme na mbwa unawafungia ili usiku aweze kulinda.
Ndio.
So hawezi kuja kuiba mchana usiku, atakuja kukuibia mchana.
Ndio.
Anajua mchana kuna mlinzi lakini wenye nyumba hawapo. Atatengeneza ni kama analeta delivery nyumbani. Mlinzi lazima afungue geti. Wakiingia ndani wanamteka mlinzi, wanamfunga kamba, wanamweka, wanafanya wanachokitaka, wanaondoka. Huu usiku ukija unaona kila kitu kiko sawa.
Vile vile.
Nakumbuka nilivyohamia Dodoma. Wezi smart walikuja kutuibia bwana. Wale nadhani walituchora pale mtaani wakatujua. Nyumba nzuri na electrical fence kaka, iko vizuri. Tukawa tuko wawili mle ndani, compound mbili.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi hatufungi geti.
Yeah.
Ili mtu ukija kufunga tu geti unaenda, afu unasema wataiba kitu gani?
Unaingia mmoja.
Yani haiwezekani. Yani hawaogopi. Wakifungua geti tutasikia. Sasa nadhani walicheza kwamba tuingii pamoja. Huyu akiingia, huyu anakuja kuingia. Kwa hata mimi nikisikia geti inafungwa nasema fulani atakuwa anaingia.
Ndio.
Na yeye pia akisikia geti inafunguliwa atajua fulani anaingia.
Fulani ndo anaingia.
So walitusoma mchezo wote. Siku alivyokuja kaka, mimi hata yani nadhani nilikuwa nimetoka siku kwenye mkesha nimechoka bala. Wakaja wakatupulizia dawa za kulala kaka. Yaani wale wezi walifanya kila wanachokitaka kama nyumbani kwao. Yaani kwanza kuamshwa, mimi nimekuja kuamshwa na mtu namsikia kwa mbali. Watoto wanamkaga saa 12 siku ile amka saa 3 unawaamsha. Wote tulipuliziwa dawa mule ndani. Wakafanya wanachokitaka wakaondoka. Mwizi smart anachola mchoro wote kujua nitapitaje, nitaingiaje, nitafikaje. Biblia inasema alipotaka kuanza kufanya uharibifu kwa Ayubu, akawatafuta watu wanaitwa Waseba. Hii yote nini? Yote amzuge Ayubu asimuone shetani Awaone nani? Waseba. Kwa hiyo vita ainue na Waseba kusema Waseba nirudishieni ng'ombe zangu, punda zangu, and yet asiweze kuomba kuzuia roho ya wizi isifanye kazi kwenye maisha yake. So kesi zinaweza zikaendelea mahakamani, Waseba na nani? Na Ayubu. Wakati anapambana na Waseba na Ayubu, Wakaldayo na wenyewe wanakuja. So ana kesi mbili anaambatana nazo. Wakati anaendelea nazo mahakamani, na nao hawakatai, wanasema okay, sawa twende. Huyu anamweka hakimu na huyu anamweka mwanasheria na huyu anamweka mwanasheria. Anachokuzuga usije ukataka kujua uanze kuomba kuzifukuza roho, ila anataka utumie akili ushindane mwilini. Na siku zote vita ya kiroho unapoigeuza uanze kushindana mwilini, jua kabisa hawa jamaa wanashinda.
Yes.
Kuna sehemu uta lose interest, utaachana nao. Walipoanza kudili na Waseba, Biblia inaniambia hivi, mara moto ukatoka ukaanguka kutoka mbinguni, mstari wa 16, na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Angalia kinachofuata tena, anaona moto. Sikiza, kama moto unatoka mbinguni, nini kinakuja akilini mwako? Ni Mungu, huyo sio shetani.
Yeah.
Hata siku moja shetani hana mamlaka ya kuamuru mbingu.
Yes. Ya kurusha moto kutoka juu uachilie moto
Shetani sana sana moto ungetoka wapi?
chini
Chini. Walishuhudia mbingu ikifunguka na moto ukishuka.
ukishuka.
Kwa hiyo alishindwa kumuuliza Mungu na kuomba. Akasema tu nimemkosea Mungu, nimemkosea Mungu, ndio maana Mungu amenishusha moto. Na ndivyo watu wengi unakuta mtu anapigwa na magonjwa, nimemkosea Mungu ndio maana Mungu amenipiga na magonjwa.
Ndio.
Mungu hawezi kukupiga na magonjwa wewe.
Kweli kabisa.
Mungu hawezi kukupiga na moto. Ni trick ya shetani usiweze kumuona. So wakati anakimbizana na Waseba, huku moto umetokea.
No.
Ngoja uende. Akiwa anakimbizana hivyo, mara vikosi vya Kaldayo vikaja, mstari 16, 17, wakawaangukia ngamia. Wakati anadili huku na moto na Waseba, Wakaldayo hao wakaingia.
Wakaldayo wakaja.
Nilisema hivi, ukianza kuona vitu vinaharibika kwako, vitu vinaibiwa kwako, vitu vinapotea kwako, anza kujua huyu jamaa ni dalili shetani yuko kwenye saiko yako. Kidogo pete imepotea ndoa, kidogo vyeti vya ndoa havionekani, kidogo sijui suti zile na shela limeungua. Anza kujua hapa kuna shida kwenye ndoa inatafutwa. Kuna dada alikuja bwana ofisini. Hey. Alikuja kwa ajili ya divorce. Alikuja kwa ajili ya divorce.
Kwa ajili ya divorce.
Sasa kabla anataka kuna barua, kwa sababu alifungia kanisani kwetu, kuna barua anaitaka kwa ajili ya kuweza kuprocess mambo yake ya divorce. Kuna cheti nadhani kuna vitu viko kwenye cheti vinahitajika ili aweze endelea. So nikakaa naye mezani, nikamwambia mniambia. Akaongea, katika kuongea akaanza kuniambia tulipataga shida fulani, mwenzangu sio mwaminifu, akachukua pete zetu nilikuwa nimeziweka usiku, akachukua akaondoka nazo akaenda kuziuza. Kanoti pete imepotea. Haya, akaenda na nguo za harusi sio zipeleka dry cleaner, sio kanoti cha pili. Cha tatu, alafu imagine yes, walikuwa wamekuja kufuata, waliachaga vyeti vyao vya ndoa. Waliachaga ofisini kwangu. Walivyo visaini siku ya ndoa wakarudisha, kuna kitu kilikuwa tunaweka sawa. Hawakuja kuchukua. Ubaya na mimi vile vyeti nikavipeleka makao makuu kuweka. So siku anaokuja sasa kufuata iko cheti kwa ajili ya kuendelea na process, kaka nimetafuta cheti. Nikamwambia mniachie wiki ijayo. Wiki iliyofuata nikaenda Dar. Kwenye kitabu kinaonekana, yani inaonekana ile tarehe, ile copy. Original hazionekani. Tafuta tafuta na wewe. Kitu kikanipigia alert.
Hii sio kawaida.
Hii sio kawaida. Pete, sio nguo, chochote kinachohusiana na ndoa kimepotea.
Ndio.
Alafu divorce, alafu vyeti pia havionekani.
Ndio.
Yaani chochote kinachohusiana na nini? Na ndoa. Nikamuita, nikamwambia njoo. Nikamwambia kaa chini tuombe. Hii sio kawaida. Kaka tulipoomba kwanza wakastopisha. Wengi wakapatana, wakaja ofisini na wakaleta na sadaka kumshukuru Mungu.
Ghafla akastopisha, akasema no, hatutaki kuendelea. Wakati wamestopisha, kaka, nikapigiwa simu na secretary, vyeti vimeonekana kwenye kitabu kile kile.
Ambacho mwanzo unaenda kutafuta na kuona.
Tina ananipigia simu secretary wa daa, ananiambia baba, mchungaji, vyeti vya fulani na fulani vimepatikana. Akasema we, are you serious? Akasema vimepatikana. Ghafla kikanijia, hii haikuwa kawaida. Alafu wao pia tulivyoomba, nikamwambia mstop kwanza, nenda taratibu. Ni bora mka separate lakini msiachane. Labda inawezekana ni hasira na nini.
Mkapeana time.
Kaka, walikuja wenyewe. Wanatoa sadaka, wanamshukuru Mungu kwamba wameweza kusonga mbele. Hawajamaliza, vyeti vimepatikana. Sasa hivi wana vyeti na wamerudi na wanaishi. Hakuna divorce, hakuna chochote.
Yes.
Nini kinachoendelea kwako? Unadhani ni kawaida, kumbe nyuma sio kawaida.
Ndio.
Ni uharibifu wa adui.
Wa adui.
Na ngoja nikwambie, adui hawezi kuleta uharibifu kama hatua ya kwanza hajafanya.
Ndio.
Ataiba. Vitu vitaanza kuibiwa. Uharibifu ukija, kuna level ukifika ya wizi, automatically mlango wa uharibifu unafunguliwa.
Yeah.
Na uharibifu pia unaendaga, kuna level inafika, mlango wa mauti unafunguliwa. Nawaambiaga siku zote, hata afya, kabla afya haijafika watu kuumwa mpaka kupelekea mauti, kuna kama ni kitu cha kipepo na sio mpango wa Mungu, kuna kitu kinachoanzaga mwanzoni.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ingawa ni kwa sababu tu ulikuwa unauona ugonjwa, ulikuwa unaona Waseba, ulikuwa unaona Wakaldayo, ulishindwa kumuona shetani aliyetumwa kwa ajili ya kuleta uharibifu kwako.
Yeah. Yes.
Usiku wa leo ninachokiomba kwako, macho yako na masikio yakawe sensitive kuweza kuona dalili za adui anapokuja na kutaka kuiba kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Ayubu wakati anazunguka na hivyo, watoto wake wakafa. Angalia, ulianza uharibifu, ulianza wizi, wizi ukaenda.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu katoka pande za jangwani ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana watoto wake, nao wamekufa.
Vijana nao
Ulipoanza wizi ukaja uharibifu, ulipotoka uharibifu mauti ikaingia, wakafa watoto, akafa mke, ndoa imekufa, uzao umekufa.
ikaingia. Ndio. Ndio.
Wamemaliza hapo, afya ikaanza kupigwa, inatafutwa sasa roho yake.
Yeah.
Lakini vilianza na nini? Walianza Waseba kuja kuiba kondoo, Waseba moto, moto Wakaldayo, Wakaldayo upepo.
Yeah. Yes.
Taratibu adui afunguagi hivi kwa mara moja, anatafuta mlango kanafasi kuangalia, utashtuka.
Yeah, yeah. Kanafasi.
Usiku wa leo, nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako? Kiwango chako cha fedha kinavyopungua sio kitu cha kawaida.
Yes.
Anza kujua kabisa kuna uharibifu unaingia, kuna mwizi ameingia ndani.
Ndio.
Kazi yetu leo ni kumfukuza huyo mwizi, akuachilie.
Amen. Amen.
Achilie kazi yako, achilie biashara yako, achilie huduma yako.
Amen. Amen. Amen.
Ukianza kuona ulianza huduma na watu 10, tunategemea waongezeke.
Yes.
Lakini ghafla kutoka watu 10 wanaanza kupungua.
Kwanza kupungua.
Sio mapenzi ya Mungu.
Yes.
Mungu akikufungulia mkoa mmoja, tunategemea kwanza kuona mikoa mingine mingi ikifunguliwa kwenda kuhubiri.
Ndio.
Anasema nendeni duniani pote.
Kote.
Sasa we badala ya kwenda unafanya nini?
Unapungua.
Unapungua. Mwizi huko ndani.
Yes.
Ukianza kuona kilo zako zimetoka 100 zinaanza kupungua taratibu taratibu. Kuna issue ya mwili kwa maana ya diet na mwili kuwa strong, lakini kuna kiwango kikianza kufika unakuwa una tatizo.
Yes. Yeah.
Haiwezekani mtu na miaka, yani umri wako na kilo zako haziendani, kuna kitu hakiko sawa.
Kilo. Haviendani.
Na ngoja nikwambie, ni vitu vya mwilini ambavyo vinakuashiria kuna kitu rohoni hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Shtuka.
Yeah.
Usiseme nitafanya tu. Unajua kabisa ulikuwa unaweza kuomba masaa 3 4, sasa hivi hata dakika 5 uwezi.
Huwezi.
Ndugu yangu, kuna mwizi huko ndani. Ila unaweza kukaa kwenye movie, unaweza kukaa TikTok, unaweza kukaa Instagram masaa 3.
Matatu.
Bando la mwezi wewe unamaliza ndani ya wiki 2 tu. Sio kwa sababu unaangalia mafundisho, sio kwa sababu unaangalia watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu unaangalia TikTok na Instagram. Jua kabisa kuna mwizi ameingia anaiba.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila mwizi aliyekaa, kila mwizi anayetumika, kila mwizi anayejificha kwa namna yoyote, usiku wa leo, popote ulipojificha, popote ulipokaa, ndani ya nyumba ya huyo mama, ndani ya nyumba ya huyo baba, ndani ya nyumba ya huyo kijana, huko ulikojificha, huko ulipoweka makao, huko ulikoweka nguvu zako, na hautaki ajue kwamba wewe ndiye unayeleta uharibifu, hautaki ajue kwamba wewe ndiye unayehusika.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukapite na kufanya inspection, ukainspect kila eneo, kila eneo la maisha la huyu binti, kila eneo la maisha ya huyu kijana, walipojificha na kuweka makazi, walipojificha na kutaka wasionekane, ninaachilia moto huko ndani, ninaachilia moto huko ndani, ninaachilia moto kwenye hii afya, ninaachilia moto kwenye hii biashara, ninaachilia moto kwenye huduma.
Amen. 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 Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Wewe mwizi utoke humo ndani.
Amen.
Kila aina ya magonjwa unayoyaachilia, na hautaki hawa watu watafute msaada wa kiroho, unataka watumie dawa, unataka watumie vitu vya kawaida, lakini hawaponi.
Yes. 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 Ndio. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Yeyote anayeniangalia na mwizi uko ndani, it's time to check out.
Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Toka humo ndani, toka humo ndani, toka humo ndani.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Huo sio mwili wako, hilo sio hekalu lako.
Yes. Yes.
Nenda kwenye makazi yako, nenda kwenye makao yako, toka humo ndani, ondoka humo ndani, ondoka humo ndani, ondoka kwenye hiyo biashara, ondoka kwenye hiyo mifupa, ondoka kwenye hiyo kazi, ondoka kwenye hiyo damu.
Yes. Yes. Amen. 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 Ndio. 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 Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninaliachilia hili neno, neno la uzima, neno linaloleta uzima.
Yes.
Ninaliachilia liungurume, ninaliachilia liungurume, ninaliachilia liungurume. Kila giza ambalo umeliachilia, kila giza uliloliachilia kwa huyu binti, kila giza uliloliachilia kwa huyu baba, ninaiachilia hii nuru ikaangaze humo ndani.
Amen.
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 Yeyote anayetumika na roho ya adui, Waseba wanaonekana nje ni Waseba, lakini roho inayofanya kazi ni roho ya adui.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Wakaldayo wanaonekana ni Wakaldayo, lakini ndani ni adui anayefanya kazi.
Yes. Yes.
Ninaifuta hiyo roho, ninaifuta hiyo roho kwa watoto wa Mungu ambao ninyi mnaingia kwa siri, mnaingia kwa kujificha, mnaingia msitake kuonekana.
Amen. Amen.
Moto ukawake kwa watoto wa Mungu, moto ukawake kwa watoto wa Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Kila ambaye ni mdhaifu, ninatangaza juu ya udhaifu, udhaifu ukaachie.
Yes. Ndio. Amen.
Yeyote anayenisikiliza sasa hivi, ninatangaza uzima ndani yako, ninatangaza uzima ndani yako, ninatangaza uzima ndani yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila aina ya magonjwa na majina yake, magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa yasiokuwa na dawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina la Yesu likaleta uponyaji juu yako.
Yes. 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 Baba ya Amen.
Ninalitamka hili jina lenye uzima, kasimame kuanzia sasa, kawe mzima kuanzia sasa, ukainuke na kutembea, ukainuke na kutembea, ukainuke na kutembea, ukainuke na kutembea, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Yeyote anayetafuta kazi, yeyote anayetafuta chochote ambacho kilipotea, ninatangaza ukakipate ndani ya muda mfupi.
Yes. Yes. Amen.
Ninatangaza kupatikana ndani ya muda mfupi.
Amen.
Ninatangaza kuonekana ndani ya muda mfupi.
Amen.
Ninarudisha vyote vilivyoibiwa, ninavirudisha maradufu, kama ambavyo Nebukadreza alivichukua vyombo vya hekalu kipindi cha Yeremia, lakini kupitia Koreshi Akavirudisha vyombo vyote ambavyo Nebukadreza alivichukua.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Ndivyo na mimi chochote ambacho mwizi alikiiba ninakirudisha tena kwako.
Yes. Amen.
Kwa mamlaka ninavirudisha tena kwako.
Amen.
Kila uliyemkopesha akarudishe fedha yako.
Amen.
Kila aliyekuibia akakurudishie maradufu.
Amen.
Chochote kilichoibiwa ama kupotea, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavirudisha.
Amen. Amen.
Kazi ikarudi, afya ikarudi, ndoa ikarudi, biashara ikarudi, huduma ikarudi, kupendwa kukarudi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo.
Amen.
Asante kwa sababu umetujibu.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu Mungu, watoto wako umewapa majibu.
Yes, Lord.
Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho. Mbariki Mungu kwa sadaka yako, mtolee Bwana kwa ajili ya kukamilisha ibada yako. Mungu akubariki sana.
Yes.
Umesikia ratiba zetu tulizonazo kuanzia Jumapili ya kesho, kwanza karibu ibadani, lakini pia Jumatatu na kuendelea hizo ratiba za maombi. Mungu akubariki sana, jiandae kushiriki pamoja na sisi na usikose mkono wa Bwana utakuwa pamoja na sisi kutuhudumia.
Tuonane tu Jumamosi ijayo.
Ndio.
Itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 12.
Yes. Mwezi wa 12.
Tuweze kuwa tena na kipindi kingine kizuri.
Yes.
Mungu awabariki.